Wanaweka wakfu kwa ajili ya manufaa ya jamii ambazo wao wanazikusudia. Sembuse Waislamu wasijue umuhimu wa wakfu. Kuna aya moja Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiwazungumzia watu wasiokuwa Waislamu, na alikuwa akizungumza katika upande wa mambo ya kivita, katika mambo ya jihadi. Anawaambia Waislamu akiwapa mfano au akiwatengenezea sura ya watu wasiokuwa Waislamu kwamba nyinyi Waislamu mnapigania haki, mnapoingia kwenye vita mnapigania haki, mnapambana ili Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiyo aabudiwe katika hii dunia. Lakini kuna hao mnaopigana nao, hao wanapigania shirki, wao wanataka shirki ndio itawale. Sasa Allah anawaambia Waislamu, in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Hii aya Muislamu anatakiwa aiweke mbele ya macho yake pale anapotaka kufanya jambo la kheri, kwa sababu haya mambo ambayo Waislamu wanatakiwa kuyafanya, wasiokuwa Waislamu pia wanayafanya. Sasa hapa iweke hii aya mbele ya macho yako. Allah anawaambia Waislamu, kama nyinyi mnapata maumivu, in takunu ta'lamun, ikiwa nyinyi mnapata maumivu kwa kuingia kwenye jihadi kutetea haki, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, fahamuni kwamba hata wao nao pia wanapata maumivu kama mnavyopata nyinyi. Tofauti yenu, watarjuna min Allahi ma la yarjun, lakini nyinyi mnatarajia kwa Allah yale ambayo wao hawayatarajii. Hivi kafiri akifanya wema anatarajia nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwetu sisi Waislamu ni kwamba wema wowote mtu anaofanya, sharti yake ya kwanza lazima mtu awe muumini, mtu awe Muislamu. Mtu kama si Muislamu, wema wowote anaofanya hauna manufaa yoyote mbele kwake yeye mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sana sana kama atapata manufaa atayapata hapa hapa duniani katika ule uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunapofanya jambo lolote lile la kheri, jambo lolote la wema, hata kama jambo lenyewe linaumiza, basi kumbuka kile ambacho wewe unakitarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na waangalie watu ambao wanafanya kama unavyofanya wewe, halafu kwa Allah hawatarajii kitu. Hapo ndio utaijua thamani yako wewe na kile unachokifanya. Leo hii utakuta kuna watu huko, sijui kina Bill Gates, sijui kina nani, wameweka wakfu mabilioni ya mapesa. Wewe unaweka wakfu nyumba yako kwa ajili ya msikiti, kwa ajili ya mayatima, kwa ajili ya watoto wasio wa familia zisizokuwa na uwezo, ili waweze kusoma, ili waweze kula, ili waweze kufanyaje. Fikiria wewe unachokitarajia na anachokitarajia yule aliyeweka mabilioni ya pesa na yeye kwa ajili ya watu kama hawa ambao wewe umewawekea wakfu. Ni vitu viwili tofauti. Kwa nini watu wengine wachangamkie wakfu halafu Waislamu wawe wavivu katika wakfu? Haya ukiangalia ndugu yangu Muislamu, unaweza ukaugundua umuhimu wa wakfu katika maisha yetu au katika jamii yetu ya Kiislamu. Na huko mbele tutakwenda kuona namna gani Waislamu waliotutangulia walivyochangamkia fursa hii ya wakfu. Wakfu ziko aina ngapi? Hapa nitaeleza wakfu, aina za wakfu zile za kizamani zile, na nitazieleza katika upande wa kithawabu au kama wanavyozigawanya wanawachuoni. Sasa hivi kuna wakfu nyingi sana, aina za wakfu sasa hivi ni nyingi mno. Yaani wataalamu wa Kiislamu sasa hivi kila siku wanabuni kwa kupitia misingi ya kisheria, wanabuni njia nyingine za wakfu, lakini mimi huko sitoingia, nitaingia zile ambazo walizitaja wanaochuoni katika vitabu vya fiqh vya kizamani.
Aina ya kwanza ya wakfu wanaita alwaqfu alahli au alwaqfu dhurri, wakfu ya kifamilia, wakfu kwa ajili ya kizazi chako. Na wakfu hii ni ile wakfu ambayo mtu ameitoa mali akasema kwamba mali hii ni wakfu kwa ajili ya watoto wangu au kwa ajili ya kizazi changu. Kwa maana hiyo mali itakuwa ni wakfu, manufaa yake yatakwenda kwenye kizazi chake, watoto wake, wajukuu zake, vitukuu vyake na kuendelea huko. Na wakfu hii mara nyingi, na wanawachuoni pia wamejuzisha kwamba inawezekana na inaruhusiwa mtu kuiweka wakfu hii akaanza kwake yeye mwenyewe, kwamba mtu anaweka wakfu, mnufaikaji wa kwanza ni yeye mwenyewe, halafu watafuatia watoto wake na wajukuu zake na vitukuu vyake na kuendelea. Na wakfu hii anaweza pia akaiunganisha kwenye upande mwingine, akaifanya ni wakfu ambayo ina vipengele viwili, wakfu ya familia na wakfu ya wema. Lakini inakuwaje? Inakuwa pale atakapoweka sharti kwamba kitakapokatika kizazi changu au kizazi changu watakapoona kwamba hawana tena haja, hawahitaji tena, watu wameshakuwa na makazi yao, kila mmoja na mali yake, basi hiyo mali ihame kutoka kwa familia iende katika upande mwingine wa kheri, kwa mayatima, kwa wajane na kwa wengineo. Anaweza mtu akaichanganya wakfu, lakini ya kwanza kabisa ni mtu kuweka wakfu kwa ajili ya familia yake. Wakfu ambayo kwa sasa hivi imepotea sana, ni mara chache sana kuisikia. Watu wanahisi kama vile haina thawabu. Mtu anahisi kwamba akiweka wakfu, aweke wakfu kwa ajili ya msikiti, kwa ajili ya madrasa, kwa ajili gani, ndio anaona huko kuna thawabu. Na si kwamba tunasema hakuna thawabu au watu wasiweke, lakini wakfu ya familia ni muhimu pia sana ndugu zangu, na inawezekana ukakuta thawabu zake ni nyingi zaidi kuliko hata ukiweka kwenye msikiti, kwa sababu wakfu ukiweka kwa familia au kwa kizazi inakuwa ni sadaka na inakuwa pia ni kuunga udugu. Na wakfu hizi zilikuwepo wakati wa maswahaba, na Mtume mwenyewe alikuwa akiwaelekeza maswahaba moja kwa moja katika wakfu ya aina hii. Mmoja katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kushuka lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mswahaba alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akamwambia Mtume, ya Rasulullah, imeshuka aya lan tanalu albirra hii mpaka mwisho, na tumetakiwa kwamba hatuipati pepo mpaka tutoe vile ambavyo tunavipenda. Asema, anamwambia Mtume, na mimi katika mali yote niliyokuwa nayo, mali ninayoipenda zaidi ni hii bustani inaitwa Buraiha. Bustani hii anasema ilikuwa karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume mwenyewe mara kwa mara kwa akiingia katika bustani hiyo anakula tende humo ndani na kunywa maji yake, ilikuwa na maji mazuri. Yule bwana akamwambia Mtume, kwa hiyo kwa sababu hii ndiyo mali ninayoipenda kuliko zote, kuanzia sasa hivi nataka nikushuhudize Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hii mali nimeitoa sadaka, wewe angalia utakapoiweka, kwa maana kwamba wanufaika wewe, amua wanufaike kina nani. Kama utasema ya mayatima sawa, ukisema ya wajane sawa, ukisema sijui ya nani, utakavyoamua wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia iweke kwa familia yako hii sadaka au hii wakfu, iweke kwa ajili ya familia yako. Basi yule bwana akaiweka kwa ajili ya familia yake. Hadithi kama hii ilijirudia tena kwa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, naye maneno haya haya akaja akamwambia Mtume, mimi nimepata kule Khaibar, Mtume alivyogawanya ile mali iliyotekwa kule, Umar alipata sehemu ya shamba na ikawa ndio mali yake nzuri kuliko zote anazozimiliki. Akaenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nimepata kule Khaibar, nimepata ardhi ambayo ni nzuri sana na ndio mali bora kuliko mali zote ninazozimiliki kwa sasa. Anamwambia Mtume, unanishauri niiweke wapi? Akamwambia, ukipenda iweke wakfu.
Umar akasema nimeweka wakfu kwa ajili ya watoto wangu na wajukuu zangu, na watakapoisha itakwenda katika upande wa maskini na mayatima na watu wengine. Mafundisho mawili haya yanatupa umuhimu wa wakfu aina hii ambayo sasa hivi utakuta ni chache sana kutolewa wakfu za namna hii. Inawezekana ukakuta kwenye familia kubwa, lakini mtu ambaye Allah kamkunjulia riziki ni mmoja tu pengine au wawili tu. Kundi kubwa la familia linawategemea watu hawa. Sa kuliko kuwa tu unatoa hela wakati uko hai alafu ukifa wale hawajui wanaenda wapi, ni bora ukaweka wakfu kwa ajili yao. Sasa wewe fikiria, mtu unaweka wakfu kwa ajili ya kheri nyingine, lakini huku kuna watoto ndani ya familia yako wanakufa na njaa, wanakosa elimu, wanakosa matunzo. Kusema kweli haujafanya wema sana. Kwa hiyo ukirudi huku kuitoa wakfu hii ya kifamilia, utakuwa umerudi kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo anatufundisha inna sadaqata ala dhi qaraba yadhufu ajruha marratayn, sadaka ukiitoa kwa ndugu malipo yake yanakuwa ni mara mbili, kwa sababu ni sadaqatun wasila, ni sadaka halafu ni kuunga udugu. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ambayo wanawachuoni wote wanakubaliana na wakfu hii. Wakfu aina ya pili ni alwakfu alkhairi, ni wakfu ya kheri. Sasa wakfu ya kheri hii ni wakfu am, ni wakfu ambayo inatolewa kwa jamii kwa ujumla wake, ingawa inaweza ikawa khas katika hiyo jamii, lakini bado likawa ni kundi ambalo sio kundi la ndugu. Kama tulivyosema, tulitoa mfano kundi la mayatima, kundi la wajane, labda kundi la mafakiri, kundi la maskini, kundi la wanafunzi wasiokuwa na uwezo. Ukaainisha katika wale wasiokuwa na uwezo, ukasema lakini kwangu mimi kwa ajili tu ya wanafunzi ambao watakosa ada. Mwingine anasema labda mimi nyumba yangu hii wakfu kwa ajili ya uniform za wanafunzi ambao wazazi wao hawatakuwa na uwezo. Mwingine anasema labda wakfu yangu hii kwa ajili tu labda ya hostel ya wanafunzi ambao wazazi wao hawatakuwa na uwezo, na vitu vingine vingi ambavyo mtu anaweza akaviwekea wakfu. Japokuwa kasumba ambayo tunayo sana sasa hivi, kila mwenye pesa akitaka kuweka wakfu anatafuta ardhi ajenge msikiti. Ni sawa, wakfu ya msikiti ni wakfu, na ni wakfu kweli, ina kheri kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa bishara kubwa, lakini sio upande mmoja tu ndugu zangu, kwa sababu sisi shida yetu sio msikiti peke yake. Tunahitaji wataalamu, tunahitaji walimu, tunahitaji mashehe, tunahitaji nini. Haya makundi yote yaangaliwe na hizi wakfu. Wenzetu waliweka wakfu huko, yani wewe mwenyewe utakuja kushangaa ukiziona aina za wakfu zilizowekwa huko. Kulikuwa na wakfu mpaka za kuwaandaa wasichana wanaoolewa kwa ajili ya kuandalia maandalizi yao yale ya harusi ili wapelekwe kwa waume zao. Kulikuwa na wakfu maalum, kama mzazi mtoto binti yake anataka kuolewa alafu mzazi hana uwezo, basi ile wakfu inamwandaa huyu binti kwa kila kitu kinachohitajika katika harusi yake. Hizi ni wakfu. Wenzetu walijua maana ya wakfu. Sisi tumejua maana ya wakfu moja tu, msikiti, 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 msikiti. Mwingine akienda mbali kidogo, maji, kisima, msikiti, kisima, msikiti, kisima, msikiti, kisima. Kuna watoto wa Kiislamu wanashindwa kwenda sekondari kwa sababu baba zao hawana 50,000. Baba hana 50,000, mtoto wake anabaki. Waislamu wanaweka wakfu, nyumba anaiweka kwa ajili ya msikiti fulani, hii shamba kwa ajili ya msikiti fulani. Sawa, ni kheri, lakini kuna kheri nyingi, na jamii haiwezi kujengwa kwa upande mmoja. Jamii inajengwa kwa pande zake zote. Sasa wakfu khairi hii tuangalieni makundi yote yanayopatikana katika jamii zetu. Alafu kuna hiyo alwaqfu almushtaraka, aina ya tatu ni wakfu ya ushirika, ambayo kama tulivyotoa maelezo ya kwanza, inaanzia kwenye familia inaishia kwenye jamii, kwamba bwana, familia yangu ikishajitosheleza ikawa haina haja tena, basi wakfu ihame iende kwenye jamii.
ima kwa kuainisha kundi maalum au wasimamizi wa wakfu hiyo wao wataangalia ni sehemu gani ambako ni kuzuri kuipeleka wakfu hiyo. Hii inaitwa alwaqfu almushtarak. Hukumu ya wakfu tumeshaielezea kwamba ni sunna, na dalili ni aya ile tuliyosoma, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Lakini pia kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni maarufu sana, idha mata al-insanu inqata anhu inqata amaluhu, mtu akifa amali yake inakatika isipokuwa mambo matatu. Sadaqatun jariya, wanawachuoni karibu wote wanatafsiri sadaqatun jariya kwa maana ya wakfu. Wakfu, sadaka inayoendelea ina maana ya wakfu. Na hadithi tulizoziona za Umar na Abu Talha zote zinatuonyesha namna gani wakfu ilivyothibiti katika mafundisho ya Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walichangamkia sana fursa ya kutoa wakfu, mpaka kuna mmoja katika masahaba anasema kwamba hakuna sahaba yoyote yule wa Mtume ambaye alikuwa na ziada kidogo ya mali yake, yani matumizi yake anayamudu na ana ziada kidogo, halafu hakuweka wakfu. Hakuna. Masahaba wote wa Mtume, kila aliyepata ziada ya matumizi yake basi aliweka wakfu, kuonyesha namna gani wenzetu walivyolifahamu swala la wakfu na walivyoitumia fursa hii ya wakfu. Wakfu ya kwanza katika Uislamu, katika zile wakfu am, wakfu zile za jamii, ni Masjidi Quba ambayo alijenga Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa njiani kuelekea Madina. Lakini pia ya pili inayofuatia ni Masjidi Rasul sallallahu alaihi wasallam ambao Mtume aliujenga baada ya kuingia Madina. Hizi misikiti hii miwili ndio wakfu za kwanza kwanza wakati wa Mtume Muhammad mpaka kuja huku kwetu. Huko nyuma tayari zilikuwepo Masjid al-Haram, Masjid al-Aqsa na nyinginezo, lakini kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja huku kwetu, wakfu ya kwanza ni Masjidi Quba, wakfu ya pili ni Masjidi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Wakfu ya tatu, au wengine wanasema wakfu ya kwanza ya kheri, ukitoa habari ya misikiti hapa kuna tofauti. Ansar, watu wa Madina, walikuwa wanataja wakfu yao na Muhajirin walikuwa wanataja wakfu yao. Wakfu ya kwanza wanaoitaja Ansar ni mashamba ya Myahudi mmoja ambaye alikuwa anaelewana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Myahudi huyu alishiriki katika vita ima vya Khandak au Uhud, akiwasaidia Waislamu, akimsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawa ameacha usia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama itatokea jambo lolote atakufa, basi mali yake yote, yale mashamba yote yatakuwa chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye Mtume ndo atajua wapi ayaweke, wapi ayaelekeze manufaa yake. Kweli yule Yahudi alifariki, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza kwa maneno mazuri sana, na yale mashamba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akayaweka wakfu. Ansar anasema hii ndiyo wakfu ya kwanza, nayo imewekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia mali ile iliyoachwa na Myahudi. Huyo ni Myahudi na aliacha mali akamwachia Mtume, Mtume afanye anavyotaka. Wewe Muislamu umefanya nini? Hebu jifikirie hapo. Muhajirin wao wanataja wakfu ile ya Umar ibn Khattab, wanasema ile ndiyo wakfu ya kwanza katika Uislamu ya ardhi aliyoipata kule Khaibara. Alafu akamuuliza Mtume, Mtume akamwambia itoe wakfu, ukipenda itoe wakfu. Ikhtilafu hii matunda yake tu ni kuona namna gani wenzetu walivyokuwa wakishindana, lakini hapa hakuna ikhtilafu ambayo ina mantiki sana kuona kwamba wamekhtalifiana. Ikhtilafu tu ipi ya mwanzo, lakini kila mmoja alitoa. Umar alitoa, Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka ile mali ya Myahudi wakfu. Kwa hiyo ni ikhtilafu ipi ya kwanza, na si ikhtilafu ambayo labda itatuletea na sisi mizozo kama ilivyo kawaida. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.